Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Linatoa rai kwa wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam kuepuka kufanya vitendo vya kihalifu, kufanya vurugu au kunywa pombe kupita kiasi wakati wa sherehe hizi ambazo ziko mbele yetu. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kutoa katazo la watu wamiliki wa kumbi kuendesha disco toto, lakini kukusanya watu katika kumbi hizo. Makatazo haya ya jeshi la polisi kanda yanaenda sambamba na makatazo ya serikali ambayo yameshatolewa kutokana na athari ambazo zinaendelea kuchukuliwa, tahadhari zinazoenda kuchukuliwa ili kuzuia athari za ugonjwa wa corona ambao umeikumba dunia, lakini Tanzania ikiwa sehemu yake. Na kwa ujumla serikali ilichoeleza ilikuwa ni kwamba mikusanyiko isiyo ya lazima iepukwe. Na kwa sababu hiyo nipende kusema pia kwamba mikusanyiko kwenye fukwe za bahari wakati wa sikukuu, mikusanyiko hiyo iepukwe kwa kuwa sio ya lazima. Kukusanyika kwenda kwenye kutafuta tiba hospitali ni mkusanyiko wa lazima. Hata hapa tulipokutana kwa ajili ya kupokea taarifa ni mkusanyiko wa lazima, na ndio tunaona tunakusanyika kwa muda mfupi alafu tutawanyike. Lakini kwenda kwenye fukwe kujikusanya kwa wingi, mikusanyiko hiyo sio ya lazima. Na ikumbukwe kwa utamaduni uliopo Dar es Salaam, mabasi mengi yanajaza watoto wadogo kuelekea fukweni. Hatutaruhusu magari hayo kufanya hivyo. Za wenyewe walilia sana kipindi cha SADC tulipowazuia kuingia mjini kati. Wameruhusiwa, wanakuja na tabia zao za kuendelea kukiuka na kuwa wakaidi, kutokubali kutekeleza sheria za nchi. Niseme tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba yeyote atakayekwenda kinyume tutamchukulia hatua mara moja. Lakini kwa Watanzania ambao watabaki kwenye maeneo yao, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba doria za askari wa miguu, lakini magari, pikipiki, umbwa na farasi, tutaendelea kwenda katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba maeneo haya yanaendelea kuwa salama. Lakini shukuru pia ushirikiano ambao tunaendelea kupata kutoka kwa makampuni ya ulinzi binafsi, wanajitoa kwa kuongeza, kwa kutupatia askari wa kujichanganya pamoja nasi kwenda kufanya kazi ya kuleta amani na utulivu kwenye mitaa yetu. Wengine wapo waliotoa magari, lakini wengine wametoa mafuta na wengi wapo tayari kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi. Niwashukuru sana, lakini pia nashukuru kamati za ulinzi na usalama kuanzia kamati ya mkoa, idara zote wanaendelea kushirikiana nasi kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia tunawashukuru serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, watendaji wa mitaa kwa namna ambavyo tunaendelea kwenda pamoja.
Subscribe Mwananchi Digital.